Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wa usalli wa usallim salatan wa tasliman yaliqan bimaqami amiril anbiya'i wa imamil mursalin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum 'inda Allahi atqakum inna Allaha 'alimun khabir. Ayuha almustami'una alkiram, usikum wa nafsi bitaqwallahi jalla jalaluhu faqad faza almuttaqun. Enyi wapenzi wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada ya kumsifu Allahu Subhanahu wa Ta'ala, sambamba kumtakia rehma na amani kipenzi wa nyoyo Sayyidina Rasulullah, ninawahusieni na kuihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, tunaposema kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, maana yake ni kutuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala fima amarana, katika yale aliyotuamrisha. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asituone katika yale ambayo ametukataza. Bil ijazi itakuwa ni takwa. Lakini watukufu wa Islamu, mtakuwa ni mashahidi kila pale ambapo tunakisoma kitabu cha Allah Tabaraka wa Taala. Mwenyezi Mungu anazungumzia na anataja neno takwa katika kitabu chake kitukufu mara nyingi sana. Wakati mwingine anafanya takrir ya takwa katika aya moja, huzungumza takriban mara mbili na zaidi ya mara hiyo, kuonyesha kwamba takwa, huu ucha Mungu ndiyo jambo zuri, ndiyo jambo kubwa, ndiyo jambo pekee ambalo limemwacha mwanadamu akiwa mwanadamu kiumbe pekee asiyefanana na kiumbe kingine duniani. Ndugu zangu katika imani, Allahu Tabaraka wa Taala hata katika surati Al-Hashr, hata katika surati Nisa, Mwenyezi Mungu anautaja ucha Mungu zaidi ya mara, kwa sababu ucha Mungu ndiyo kilele cha mambo yote. Kwa hivyo niwahusieni kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama ninavyohusia nafsi yangu katika jambo hilo adhimu. Watukufu wa Islamu, ni siku nyingine tena ambayo Mwenyezi Mungu ametupa fursa ndani ya Shaaban, tukiwa tunalivuka ile katikati ya Shaabani, tunaivuka taratibu kwa uwezo wake Jalla Jalal. Ndugu zangu katika imani, ikiwa leo ni tarehe 17 ndani ya Shaaban, utaona ni kwamba tayari siku zetu zimebakia chache hapo mbele, kama Allah Tabaraka wa Taala atatupa nafasi. Lakini sambamba na hayo yote, watukufu wa Islamu, airuni adhanakum, niwaombeni kwa muda huu mniazime usikivu wenu. Nataka mbele ya hadhira yenu niende kukitaja kitu adhimu sana.
ambacho Mwenyezi Mungu kakielezea katika kitabu chake, jambo adhimu ambalo Mtume sallallahu alayhi wasallam akalieleza vilivyo. Utakwenda katika surati Nisa, utamuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyolitaja jambo hilo kubwa. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahidah wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu amekitaja kitu ndani ya aya hii tunachoenda kukifafanua kwa ufupi, nacho ni udugu. Na tumeonelea tuutaje udugu huu ni kwa sababu tu ya umuhimu wake Mwenyezi Mungu alivyotutaka tuwe ndugu, lakini ni kwa sababu tu ya umuhimu wake katika jitimaia zetu. Kama udugu hautokwepo, basi sisi hatutakuwa Waislamu wazuri. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala lamma khalaqa al-khalqa, alipoumba viumbe, hatta farigha minhum, akawa amemaliza kuumba viumbe hivyo, qamati rahimu, ulisimama udugu ukasema, ya Rab, hadha al-maqamu al-aidh bika min al-qati'a. Udugu ulisimama ukasema, ewe Mwenyezi Mungu muumba, Mola wa ulimwengu, hadha al-maqamu al-aidh bika min al-qati'a. Udugu ukawa unazungumza ukasema, jambo la udugu ni jambo kila mtu la kuogopa asiweze kukata hata kidogo. Faqala Allahu tabaraka wa taala, naam. Allahu akasema ndiyo. Kisha Mwenyezi Mungu akawaambia udugu, ala yurdhiki an asila man wasalaki wa aqta'u man qata'aki. Wewe udugu unaonaje kama mimi Mwenyezi Mungu Mola wa ulimwengu nitakuwa tayari kumuunga yule ambaye ataunga udugu na kumkata yule ambaye atakata udugu? Qalat rahimu bala. Udugu ukasema naam, ndiyo ya Rabbi. Faqala Allahu Ta'ala, Mwenyezi Mungu akasema fadhalika laki. Mwenyezi Mungu akasema udugu hilo ni lako. Thumma, kisha baada ya hapo, qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, mtume anasema iqra'u in shi'tum qawla Allahi tabaraka wa ta'ala fahal asaytum in tawallaytum an tufsidu fil ard wa tuqatti'u arhamakum ulaika alladhina la'anahumullah ulaika alladhina la'anahumullah fa asammahum wa a'ma absarahum afala yatadabbaruna alqur'ana am ala qulubin akfaluha. Akasema Sayyiduna Rasulullah baada ya maneno haya ambayo udugu umesimama na ukamwambia Mwenyezi Mungu ni sehemu ya mwanadamu kujikinga kweli kweli, subutu asije akakata udugu hata siku moja. Na Mwenyezi Mungu akasema ndivyo, mtu akikata udugu maana yake amefanya jarima kubwa, kwa hiyo haruhusiwi kukata udugu. Baada ya maneno hayo Sayyiduna Rasulullah akatufahamisha akasema, Twendeni katika surati Muhammad mkayaone ya Mwenyezi Mungu anayoyasema. Kuna watu wengine wamekuja duniani eti wanaona ndiyo yanayotarajiwa kuja kukata udugu. Ni kwa sababu labda mwanadamu ana uwezo wa kipato kikubwa kuliko mwingine, au ni kwa sababu ya mtu anakuwa katika sura nzuri, au ni kwa sababu mtu anatoka katika kabila zuri tofauti na kabila jingine dhalili kwa mtazamo wake. Fahal asaitum in tawallaitum an tufsidu fil ardh, je, hili ndilo ambalo linategemewa kwa nyie wanadamu ndani ya ulimwengu mkafanya uovu? An tuqatti'u arhamakum, mwende mkakate udugu. Allah akaanza kutoa makemeo akasema, ulaika alladhina la'anahumullah, hawa ndio ambao Mwenyezi Mungu amewalaani, watakaokuwa wanakata udugu kwa aina yoyote. Eti mtu amwambia ndugu yake, kaka yake, wewe tusijuane, basi huyu analaana kwa mujibu wa maneno na maelekezo ya Allah. Ulaika alladhina la'anahumullah, hawa watu wamelaaniwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa mtu mwingine akisikia laana anaona kama ni neno la kawaida, lakini mwanadamu ukiambiwa wewe umelaaniwa, yani maana yake enta matrudun min rahmatillah, yani wewe umeachwa, upo nje ya huruma ya Mwenyezi Mungu, lolote gumu na baya linakupata muda wote. Mtu asikate udugu. Mtu mwingine amebarikiwa kwenye familia yao, ana uzuri wa kipato, basi wakija wengine anakata udugu kabisa. Ulaika alladhina laanahumullah, hawa ndio ambao wamelaaniwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fa asammahum wa a'ma absarahum, hawa wamekuwa ni vipofu. Kipofu ambaye ana macho yake, lakini macho haya hayatizami haki ya Allah yakaifata. Hawa ndio ambao wamepofolewa macho yao ya nyoyo, nyoyo zao hazina macho, wakitizama wao wanatizama batil, walakin la yarauna alhaqa, hawaioni haki iliyowekwa na Allah tabaraka wa taala. Lakini Mwenyezi Mungu akaendelea kusema, afala yatadabbaruna alqur'ana am ala qulubin akfaluha. Hivi hawa watu, afala yatadabbaruna alqur'ana, hawaisomi Qur'ani wakaelewa nini Allah anataka wafanye? Hawana mazingatio kwenye maneno ya Allah ambayo yameelekeza juu ya maisha ya mwanadamu wakati wowote, maisha yake ya dunia na maisha ya akhera. Afala yatadabbaruna alqur'ana, ni mioyo yao imekufa, hawazingatii Qur'ani. Hawa ndio waliolaaniwa. Ama ala qulubin akfaluha, au kwenye mioyo yao kuna makufuri. Qur'ani ikisomwa kila siku, wakati mwingine na yeye isoma Qur'ani, walakini anakata udugu. Hivi huyu mtu kuna kufuri la aina gani, lina ukubwa gani kwenye moyo wake limefungwa? Hasikii haki wala haoni haki. Mwanadamu huyu amelaaniwa, yupo nje katika huruma ya Mwenyezi Mungu, yeye yupo nje na lolote baya linaweza kumpata. Enyi ndugu zangu Waislamu, aya ya Mwenyezi Mungu katika surati Nisai tuliyoisoma, kuna kipengele Mwenyezi Mungu ametaja takwa, kisha akawa ametaja udugu. Wanatufundisha wenzetu wanawazuoni wakasema hapa kuna jambo, hapa pana jambo, kwa sababu Mwenyezi Mungu kitendo cha kutaja udugu na kutaja takwa kisha akataja udugu. Karrana Allahu tabaraka wa taala at-taqwa baina at-taqwa wa rahma liyadulla ala ahamiyati rawabitati al-insaniya. Allah anajulisha na kuonyesha kwamba ni namna gani umuhimu wa undugu, watu wa ndugu. Na hapa ndugu zangu Waislamu, hatuzungumzie ule undugu ambao udugu wa Kiislamu. Tumerudi leo kuzungumzia udugu ule ambao watu wa kuzaliwa au watu ambao wamekutana wakawa wameshare katika jambo fulani, ndio hawa ambao tunawazungumzia. Unajua kuna mtu anaweza akawa ametembea kwenye maisha akapata kipato chake kizuri, Allahu akbar, amesahau na nyumbani.
Hajawahi kuwajua ndugu zake. Tumeshuhudia kuna baadhi ya watu wengine wanatembea katika mikoa ya watu baada ya kufanikiwa kutafuta maisha wakawa hawajulikani walipo. Siku moja amekufa, ndio watu wanachukua jukumu ya kusafirisha hata ile maiti yake kufika huko tahamaki, watu hata hawamjui, ndugu zake wameshamsahau, kwa sababu aishalaaniwa na Mwenyezi Mungu muda mrefu, alikata udugu. Wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham. Hapa Mwenyezi Mungu ndipo ametaja takwa, kisha akataja arham, udugu, watu waunganishe. Hatutakiwi kukata udugu watukufu wa Islam. Undugu ni kitu kikubwa, kitu cha muhimu kwa namna yoyote. Angalia Mwenyezi Mungu katika surati Al-Hujurat alipokuwa anaelekeza juu ya wanadamu ya kwamba hakuna aliye mbora, bali mbora ni yule ambaye atakuwa ana uzuri mbele ya Mwenyezi Mungu kwa ibada. Akasema, ya ayuhannas, enyi watu. Na hapa Mwenyezi Mungu katika wito wake amewaita watu wote wa aina zote, yaani walimwengu wote wanaitwa na Mwenyezi Mungu, ya ayuhannas, enyi watu, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, tumewaumbeni nyinyi wanadamu wote dunia nzima kutokana na mwanaume mmoja, Sayyiduna Adam wa Sayyida Hawa, min dhakari wa untha waja'alnakum shu'uba, tukawafanya makundi, mataifa tofauti tofauti. Waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu, tumewaumba kisha tukawafanya matabaka. Kuna watu wa Marekani, kuna watu wa South Africa, kuna watu mbalimbali Allah amewaumba wakabaila, na akayaweka makabila katika watu hao. Kuna makabila mengi. Watu wanaosoma history mnajua kuhusiana na uraia ikoje, watu wana makabila mengi kweli kweli duniani. Hiyo ndiyo kazi ya Mwenyezi Mungu. Wakabaila litaarafu, ili tuweze kufahamiana. Wakabaila, ili tuweze kuheshimiana, tuweze kuchunga hisia, kila mmoja akachunga hisia ya mwenzie. Sasa kama maneno haya Mwenyezi Mungu anasema tuweze kufahamiana, tuweze kuheshimiana, bila shaka mtu wa kabila fulani na kabila fulani kuna kitu wanaweza wasishee, wasifanane, wakani wenye kupishana. Litaarafu, ili tuheshimiane. Sasa hawa watu ambao wana mapungufu, wengine wanapishana kwa namna yoyote, inna akramakum inda Allahi atqakum, kwa mapungufu yake mtu na kabila lake, kwa mapungufu yake mtu na utaifa wake, hakuna yeyote kati yao atakuwa bora, walakini yule mwenye takwa peke yake. Kwa nini tukate udugu watukufu wa Islamu? Inna Allaha alimun khabir, hakika Mwenyezi Mungu ni mjuzi na ana habari juu ya yote ambayo yanajiri ndani ya ulimwengu yanaendelea, kwa sababu yeye ndiyo khaliqus samawati, yeye ndiye muumba, khaliqul alam, yeye ndiye muumba ulimwengu, anajua. Kwa hivyo mwanadamu yafanye unayoyafanya ukijua kwamba wewe unachungwa dakika na sekunde yoyote, Mwenyezi Mungu anakuona. Hatutakiwi kukata udugu na hatutakiwi kuona huyu mwingine ni bora na mwingine si bora, na ndio chanzo cha kukata udugu. Ndugu zangu Waislamu, nikiwarudisha katika historia, mmoja katika wanawazuoni lakini ambaye alionekana yeye ndiyo Amirul Khamis katika maamiri wanne wale ambao wameshika hatamu katika uongozi baada ya mtume kuondoka, basi yupo mtu mmoja anaitwa Umar ibn Abdul Aziz, ambaye baadhi ya wanawazuoni wameeleza, wasema huyu ni amiri nambari 5 baada ya wale wanne. Wamezungumza kwa sababu ya jitihada za kuendesha dini. Moja katika mambo ambayo aliyasimamia, wakati mwingine Saidina Umar ibn Abdul Aziz alifikia mpaka kukataza watu ambao wanawezekana kuwa wametoka mkoa fulani, basi wakifika katika mkoa fulani wanafanya biashara wakafahamiana, wanatengeneza udugu wa kusalimiana na kutembeleana ki ile kabila lao.
Saidina Umar alipiga vita, Umar ibn Abdul Aziz anasema nyinyi mnaleta ubaguzi. Kitendo cha kutafutana nyinyi kabila moja mkasema ndio chama chenu, mnaleta ubaguzi. Mwenyezi Mungu anasema hakuna bora kati yenu bali mcha Mungu peke yake. Alifikia Umar ibn Abdul Aziz akazungumza maneno haya. Ni kuchunga udugu, watu tuwe makini, kwa sababu udugu ni kitu cha msingi sana. Enyi ndugu zangu Waislamu, Yakulu sallallahu alayhi wasallam, inna Allaha la yanzuru ila ajsadikum au ila ajsamikum, hakika ya Mwenyezi Mungu huwa hamtizami mwanadamu, wewe una mwili mkubwa, wewe una mwili wako waonekana ukisimama mbele za watu. Wala yanzuru ila suwarikum, wala atizami kwenye sura ya mtu kwamba huyu mtu yeye anatokana na rangi fulani mzuri fulani. Allah atazami hicho, walakin yanzuru ila qulubikum, anatizama kwenye nyoyo na nafsi ya mwanadamu. Enyi ndugu zangu katika imani, hakika tuogope kukata udugu. Udugu ni kitu kikubwa sana ambacho leo tukikiweka mbele ndiyo mafanikio yetu makubwa yanapatikana. Kesho au lini mbele yetu kuna mwezi mtukufu wa Ramadhani unakwenda kutufanya tuwe wamoja zaidi, lakini isiwe sababu kwa sababu mwezi wa Ramadhani upo ndiyo maana miezi mingine watu hukata udugu na kuona haina maana. Haiko hivyo, bali mwanadamu fi kulli waktin wa hinin, katika kila nyakati na zama unatakiwa uunganishe udugu. Na ndio maana miongoni mwa watu bora ni mtu ambaye anaweza kusimama baina ya watu wawili akafanya suluhu. Huyu mtu ni mzuri kweli kweli mbele ya uso wa Allah, kwa sababu anawaunganisha watu, wanakuwa pamoja katika majambo, wanakuwa pamoja. Hiyo ndio taa ya Allah tabaraka wa taala. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ay yaj'alana minal ladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana wa tubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi alladhi a'azzana bil Islam wa amarna bitamassuki bihi hatta nasila ila dari salam. Allahumma anta salam wa minka salam wa ilayka ya'udu salam, fahayina bisalam wa adkhilna aljannata ya rabbana dar salam. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Ayuha almustami'una alkiram, usikum wa nafsi maratan ukhra bitaqwa Allahi jalla jalaluhu faqad faza almuttaqun. Wapenzi wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ninawahusieni kwa mara nyingine tena vile vile kuihusia nafsi yangu kumcha Allah tabaraka wa taala. Bil ijazi tumezungumzia kuhusiana na udugu, kwamba udugu ni kitu muhimu ambacho mtu aogope asikate udugu, ima kwa sababu yoyote, kupishana kimaisha, ima kupishana kifamilia, hutakiwi kukata udugu. Wale wote wanaokata udugu wana laana ya Allah tabaraka wa taala kwa maelekezo yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sambamba na hayo, watukufu wa Islamu, tuunganishe udugu. Wale ambao mnapata nafasi, mnapata mapesa kiasi. Kuna vijana ambao hawajafanikiwa kuoa bado kwa sababu hawajapata mablagh. Kwa hiyo unganisheni udugu kwa kuwaozesha vijana hao. Huo ndio udugu ambao unatakikana, tupendane kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Namuomba Mwenyezi Mungu anijalie mimi pamoja nanyi usikivu na kuyafanyia kazi, kuyaingiza kwenye maisha yetu ya kila siku haya ambayo tunayazungumza. Mwezi wa Ramadhani uko mbele yetu, hapa tuko katikati kabisa mwa Shaabani. Tuone tunazimaliza siku ambazo zimebakia saumu. Wale wanaobarikiwa kufunga, basi tusicheze mbali, tujaribu kuchuma kwa nguvu. Tuna matatizo yetu watu, tufunge, tumwelekee Allah tabaraka wa taala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatupokea na atatuongoza katika njia yake, njia iliyonyoka. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa bassa minhuma rijalan kathiran ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. صدق الله العلي العظيم. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم ارفعنا بالقرآن العظيم واجعله لنا إماما ونورا وهدى. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يوم القيامة يا رب العالمين. اللهم اصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، واصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، واصلح لنا آخرتنا التي فيها معادنا. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته وبارك وسلم، والحمد لله رب العالمين. قوموا إلى صلاة.